Wenyewe wanasema kwamba bado hawajamaliza bwana, bado wanaendelea kuendeleza ufalme wao kwenye soka duniani. Hapa nawazungumzia wanasoka wawili wakubwa ambao pia wanafuatana kwenye tuzo ya mchezaji bora wa dunia, Lionel Messi La Pulga, lakini pia Cristiano Ronaldo Aveiro. Bwana, hii ni miamba ambayo imekutana moja kwa moja na kuna kitu hapa kimewashangaza wengi baada ya kila mtu kufanya maajabu yake kwenye ligi ya Hispania kwa Lionel Messi, lakini pia kwenye ligi ya Italian Serie A kwa Cristiano Ronaldo. Lakini pia nikukumbushe kidogo, unajua Messi na Ronaldo ni washikaji ambao wanazungumziwa sana. Hata kuna baadhi ya wanamichezo tofauti tofauti walishawahi kuulizwa bwana maswali na waandishi wa habari, kati ya Messi na Ronaldo unamchagua nani? Nani kwako ni bora? Kina Sadio Mane, Virgil van Dijk, Mohamed Salah na wanasoka wengineo bwana, kina Frenkie de Jong, Antoine Griezmann, wote hao wanaulizwa maswali tofauti tofauti kuhusiana na Messi na Ronaldo, lakini kila mtu anamchagua mchezaji wake bwana. Mimi Messi kwangu ni bora, anatoa facts zake. Mimi Ronaldo kwangu ni bora, anatoa facts zake. Sasa pia kuna baadhi ya comment tofauti tofauti kutoka kwa baadhi ya magwiji wa soka akiwemo pia marehemu Diego Armando Maradona. Bwana Maradona aliwahi kuzungumza kauli kwa Lionel Messi kwamba kuna mtu ambaye atakuja kunirithi mimi kwenye football, namzungumzia Lionel Messi, ndiyo jina lake, na ni mmoja kati ya washikaji ambao ni wa ajabu sana. Hiyo ilikuwa ni comment ya Maradona kwa Messi. Lakini pia comment ya Pep Guardiola, kocha wa klabu ya Manchester City, alizungumza kwamba usimwandike, usimsifie, usimzungumzie, we muangalie tu akiwa anacheza football. Yani ukimwandika hautamaliza, ukimsifia hautamaliza, lakini pia ukiwa unazungumzia Messi hautamaliza. Basi kilichobaki we ni kumwangalia tu vile ambavyo anavyofanya uwanjani. Ilikuwa ni comment ya Guardiola. Just watch him, don't write anything about him, don't talk anything about him, just watch him play. Hiyo ilikuwa ni comment ya Pep Guardiola juu ya Lionel Messi. Lakini bwana Puyol alivyoulizwa kuhusu Messi alisema kwamba huyu ni mtu wa maajabu sana. Hapo ndipo ambapo alishia Puyol mbele ya Messi. Lakini pia wanasoka wengine tofauti tofauti kama Marc Andre ter Stegen aliulizwa kati ya Messi na Ronaldo yupi ni bora kwako, akasema ni Cristiano Ronaldo, na akatoa fact zake pia kwamba Ronaldo kwake anamuona ni bora kwa sababu baadhi ya ligi tofauti tofauti pia ame maintain bwana kuweza kutoa mataji. Lakini Patrice Evra pia alimtaja Cristiano Ronaldo, Ryan Giggs alimtaja Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo kila mtu ana maoni yake. Big story kwa sasa hivi ambayo inazungumziwa sana baada ya juzi usiku wa Ulaya tumeshuhudia bwana michezo tofauti tofauti, lakini wiki hii pia ligi ya La Liga Santander ilikuwa inaendelea bwana, na tukashuhudia Lionel Messi La Pulga usiku wa jana kuingia wavuni mara mbili na amefanikisha idadi ya magoli 18. Lakini magoli hayo 18 ambayo amefikisha amefungana na Cristiano Ronaldo ambaye pia ana magoli 18. Na hizi ni ligi mbili tofauti. Kwa hiyo inaonekana hawa wajomba bado kabisa wanahitaji kuendeleza ufalme wao kwenye soka la dunia huko barani Ulaya. Na Lionel Messi ana goli 18 na ndio top scorer katika ligi ya Hispania, lakini Ronaldo ana goli 18 ndio top scorer kwenye ligi ya Italia akifuatiwa na Romelu Lukaku, raia wa Ubelgiji kutokea Internazionale Milan. Sasa wajomba wanaonekana bado hawajamaliza. Lakini pia Messi kwa mwaka 2021 ndiye mchezaji ambaye amefunga magoli mengi katika michuano yote mikubwa kwenye ligi tano bora duniani mwaka 2021 huko katika bara la Ulaya. Bwana, umenielewa uzuri mwana michezo. Messi ndiye mchezaji ambaye kwa mwaka 2021 amefunga magoli mengi zaidi ya mchezaji yeyote kwenye ligi tano bora mwaka 2021 huko barani Ulaya. Umenielewa tena uzuri mwanamichezo. Messi ana goli 13 tangu mwaka 2021 uingie. Robert Lewandowski ana bao 12 akifuatiwa na Erling Haaland mwenye goli 10. Kuna comment gani juu ya hili? Imebakia miezi minne tu Messi aondoke Barcelona. Hakuna taarifa yoyote ile ya kuongeza mkataba kwake. Maswali ni je, anaenda wapi? Manchester City imekanusha taarifa kwamba wanamapproach Messi kwa ajili ya kumsainisha mkataba mpya. Mimi naitwa Idmula, asante za nguvu ziende kwa DStv, wanakuambia panda tukupandishe zaidi. See ya.